Kupokea ofa hiyo Simba ili iweze kupata saini ya Nabi. Basi Nabi amesema kwamba anahitaji wachezaji waliokuwa bora zaidi kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nabi hakuishia hapo tu, amesema kwamba kinachowakosi ama kinachowafanya wachezaji wa Simba kutokuwa bora zaidi na kutokuwa imara zaidi ni kupunguza kwa baadhi ya wachezaji. Nabi amesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wameshatumika takriban misimu minne ama misimu mitano mfululizo kisaikolojikal, wachezaji hao watakuwa wameshachoka, hawana tena walichokibakiza kwenye viunga hivyo vya Simba. Simba inahitaji ili ipate maboresho makubwa sana kwenye klabu hiyo ya Simba, hali ya kuwa ifanye maamuzi magumu kuhitaji kuondoa kwa baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo ya Simba. Nabi amesema kwamba ili yeye arejee ama aje kuifundisha klabu ya Simba, basi anahitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Faisal Toto kwenye kikosi hiko cha Simba. Huku na kule katika klabu hiyo ya Simba bado ikiendelea mchakato wa kuhitaji kupata hizo saini mbili ambazo Nabi anazozihitaji kwenye klabu hiyo ya Simba. Hawa ni wachezaji wawili ambao walishawahi kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young African, ambapo Simba walikuwa wakipapatuana katika misimu miwili iliyopita, Simba akiweza kupata matokeo magumu endapo watu hao walivyokuwa wakitumikia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African. Nabi amesema kwamba ili Simba muweze kupata huduma yangu, basi hakika nahitaji ulete wachezaji ambao mimi binafsi nao wahitaji ama wachezaji ambao walikuwa bora zaidi, na ili Simba irudi kwenye makali yake, basi na imani ya kwamba mufanye maboresho yaliyokuwa makubwa zaidi na kwa baadhi ya wachezaji mweze kuondoa kwenye klabu hiyo ya Simba. Zipo taarifa zingine kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba kama vile Saido Ntibazonkiza, yeye ameshamalizana na klabu ya Simba. Msimu utakapoweza kumalizika ama kutamatika, basi ndipo Saido Ntibazonkiza yeye ataondoka kwenye viunga hivyo vya klabu ya Simba. Huku tetesi zingine zikieleza kuhusiana na Shomari Kapombe Baba Esther, naye pia yuko mbioni kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, huku uongozi wa Simba umesema kwamba kwa baadhi ya wachezaji tunahitaji kwenda kuvunja nao biashara, hali ya kuwa wameshaitumikia klabu hiyo ya Simba. Huku na kule maswali mengi yakijiuliza, vipi kuhusiana na Aishi Manula ama Aishi Salum Manula, mbona haonekani kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba na wala kuto kucheza mchezo wa mara kwa mara, huku taarifa ikieleza kwamba Manula naye yupo mbioni kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Tetesi ama maelezo ama tetesi zinazosikika na kusema kwamba Manula yuko mbioni kurejea kwenye klabu yake ya zamani ya Azam wana Lamba Lamba. Amesema kwamba angali hatacheza hata msimu mmoja ama msimu mmoja wa 2024 2025, Manula ataondoka kwenye klabu hiyo ya Simba kuelekea kule kwenye klabu ya Azam wana Lamba Lamba. Nabi yuko mbioni kurejea katika ardhi ya Tanzania kuja kuifundisha klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Masharti ya Nabi amesema kwamba ili yeye aje kuifundisha klabu ya Simba anahitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Faisal Salum Toto. Unadhani Simba wataendelea ama wataweza kupapatuana na vita hii ya kuhitaji wachezaji hao wawili kuwang'oa katika vilabu vyao bora zaidi, na huku kila mmoja akifanya vizuri kwenye klabu yake? Mayele akionekana akiperform vizuri huko nchini Misri pamoja na Fei Toto naye pia akionekana kuperform vizuri kwenye klabu yake ya Azam. Simba inahitaji kupata huduma ya wachezaji hao wawili, lakini Simba wao wameshazungumza au kutupa maombi kwa klabu ya Azam kuipata huduma ya Prince Dube Mpumelelo, lakini Simba mpaka hivi sasa bado hajaweza kujibiwa na ofa hiyo ambayo Simba walioweza kuituma klabuni hapo kwa Azam.